Mtazamaji unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Tuandamane hadi tamati. Wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo wamepasua mbarika kuhusu masaibu waliopitia wakati wa kukamatwa kwao nchini Uganda, wakisimulia matukio yaliyotokea baada ya kukamatwa na wanajeshi baada ya kuhudhuria kampeni za Bobi Wine mashariki mwa Uganda. Mwandishi wetu Sheila Chelangat anaripoti kuhusu simulizi zao za siku 23 walizozuiliwa katika seli zinazofahamika kama jokofu pamoja na wafungwa wengine zaidi ya 150, baadhi yao wakiwa wamezuiliwa hadi kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Katika kile Rais Yoweri Museveni alikitaja kama jokofu, ndipo wanaharakati wawili wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo walikamatwa na kuzuiliwa kwa siku 23 nchini Uganda, wakidai kuteswa kisaikolojia katika kambi ya kijeshi ya Kasenyi.
A plate of ugali and beans for lunch and for supper. That is the menu for 38 days. I opted to fast from those meals as a sign of protesting because I know prayer works.
Wanasema siku yao ya pili gerezani ilianza na mahojiano ya mfululizo, maswali kuhusu uhusiano wao na kiongozi wa upinzani Bobi Wine na sababu ya kuhudhuria mkutano wake wa kisiasa.
Chained into a chair like this on one hand, one officer at the back and another officer in the front. The one in the front would hit me with blows while I'm being asked, because they took our phones. And so they would go through the phones and ask us questions, who is so and so? Who is funding this movement?
I was whipped severally, and they could ask me questions about some of those groups that we were in, trying to tell us I think they're expecting some answers of some sort.
Kambi ya Kasenyi wanasema ni eneo la mafunzo ya maafisa wanaolinda rais wa Uganda.
And they call themselves next to none because they are next to none. They don't take command from any other, either the judiciary, whether it's parliament, whether it's the executive.
Njagi anakumbuka pia kuwa pamoja na mtu aliyedai kuwa nduguye wa waziri wa masuala ya ndani ya Uganda ambaye alimwomba awe sauti yake iwapo angeachiliwa.
They think he's dead. I left him in the cell and he asked me, Bob, he asked me to talk to you to make sure the message gets to the president, because the president is not aware about some of these things.
Anasema hawakuwa peke yao, kwani waliona pia raia wa kigeni wakizuiliwa katika kituo hicho cha siri.
Chukwu Nobodo Joseph. Please take that name because we don't know whether he has been released. There are about six Nigerian nationals that were being held in those cells. They are not being told why they are being held in the cells. They have not been charged.
Wakiwa bado wanapokea matibabu, wanasema kuponea kwao ni faraja ya kuishi, lakini pia mzigo wa kumbukumbu, mzigo wa wale waliobaki katika giza baridi la seli za jokofu za Uganda. Sheila Chelangat, Runinga ya TV4.